Leo nataka tuzungumze kuhusiana na vitotoreshi vya vifaranga, kitaalamu wanaita chick incubators. Nini maana ya incubator? Incubator ni kifaa maalum ambacho kimeundwa kwa lengo la kutotoresha vifaranga. Kuna aina mbili za incubator ambazo inatakiwa uzijue kama mfugaji. Aina ya kwanza inaitwa automatic incubator ambayo kwa jina lingine kitaalamu inaitwa forced draft incubator. Aina ya pili inajulikana kwa manual incubator. Kwa jina lingine inaitwa still air incubator. Sasa nini maana ya forced air incubator? Forced air ni aina ya mashine ya utotoreshaji ambayo vitu vingi vinafanywa automatic kwa kutumia mashine yenyewe. Kwa maana vitu gani, mtu anaweza kuuliza ni vitu gani vinafanywa kwa kutumia mashine ya automatic incubator. Kwanza kwenye makadirio ya kiwango cha joto inafanya hiyo hiyo mashine, we binadamu ushughuliki. Lakini pia ugeuzaji wa mayai kitaalamu unaitwa egg turning inafanya mashine, wewe binadamu ushughuliki. Lakini ya tatu ni kukadiria kiwango cha unyevunyevu, humidity, yenyewe inafanya mashine. Lakini upande wa manual incubator ama still air incubator vitu vingi vinafanywa na wewe binadamu, mfano kugeuza mayai ama kukadiria kiwango cha joto, wewe mwenyewe ndio unatakiwa ushughulike kwa asilimia 80. Lakini pia kuna kitu kinaitwa chanzo cha matatizo ambayo inaweza ikatokea katika kutotoresha mayai. Sasa chanzo na namna gani unaweza kukabiliana na hayo matatizo katika hatua za kutotoresha mayai. Iwapo utatotoresha mayai ambayo vifaranga wake watachelewa zaidi ya siku 21, basi utambue kuna matatizo haya. Tatizo la kwanza, kuwa na unyevunyevu kiwango kikubwa inaweza kusababisha mayai kuchelewa. Aina ya pili, kiini cha yai kuwa dhaifu. Tatu ni joto la mashine kuwa kubwa, inaweza ama ndogo, inaweza kachangia vifaranga kuchelewa kutotoresha. Lakini aina ya nne ni yai lililohifadhiwa kwa muda mrefu zaidi ya siku 7 mpaka 14 inaweza kaleta shida katika kutotoresha. Lakini aina ya tano ni yai likikaa muda mrefu ama likiwa kubwa linaweza kusababisha kuchelewa kuanguliwa kwa kifaranga. Lakini mtu anaweza kuuliza kwa nini vifaranga wangu wanaanguliwa wakiwa na vilema? Nini chanzo? Chanzo cha kwanza ni kushindwa kugeuza mayai kwa maana kwa mashine, joto kuwa kubwa upande wa mashine, kiwango cha joto kuwa kidogo pia inaweza kusababisha kifaranga kuwa na ulemavu kwa maana ya malformation na deformities. Upungufu wa virutubisho inaweza kuchangia vifaranga kuzaliwa wakiwa na ulemavu. Lakini ya mwisho ni utunzaji mbaya wa mayai. Kwa hiyo natumaini mpaka hapa tutakuwa tumeelewana ama tumepata funzo.